Atusaidie. Yohana sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 41. Ninaomba tutaenda hivi. Siku ya leo katika utaratibu wa kalenda wetu tuliopewa na kanisa kama watoto wa Mungu, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunatembea katika Kwaresma hii ambayo tunakumbuka mateso haya ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alichukua mateso ya kwangu, ya mimi na wewe. Tupo katika somo la kujifunza habari za uponyaji. Habari za uponyaji. Yesu alipopita akamponya yule kipofu kwa kupitia tope. Tunaona hizi habari ukizisoma zinaelezea uponyaji, miujiza kupitia tope. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu alikuwa akipita katikati, alimkuta kipofu ambaye alikuwa haoni, alikuwa anaomba. Alikuwa ni ombaomba, maana alikuwa hawezi kufanya kazi, alikuwa hawezi kujitafutia riziki. Yesu akamwonea huruma. Alipomwona akatema mate, akachanganya na tope, akampaka, akamwambia nenda kanawe pale kwenye lile birika la Siloamu. Lakini tunaona katika habari hii kuanzia sura ile ya kwanza mpaka ile sura ile mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12 inaonyesha namna ya uponyaji. Uponyaji ambao Yesu aliufanya. Baada ya kufanya ule uponyaji, watu wa kwanza kupata zile habari na kumuona yule kipofu ilikuwa ni majirani zake. Kwa hiyo wale majirani walipomuona walianza kushangaa. Sasa hatuelewi ule mshangao ambao walikuwa wanashangaa. Je, ulikuwa ni wa kushangaa kwa nini ameponywa? Ulikuwa ni wa maswali au ulikuwa wa kumpa mtu Mungu utukufu? Tutaona huko mbele. Majirani walipomuona walishangaa. Kwani nani amekuponya? Anawaelekeza. Mimi jamani, ninachojua Yesu, kuna mtu anaitwa Yesu alipita, aliponiona akatema mate, akanibandika, akasema nenda kanawe. Na mimi ninachojua nimeona. Hayo mambo mengine mimi siyajui. Baada ya hatua ya pili, walikuwa ni wazazi. Walikuwa wazazi wa yule kipofu. Nao wakabaki wanashangaa, imekuwaje mtoto wetu alikuwa kipofu na bado yule kipofu, kwa sababu alijengwa katika misingi ya imani, alitembea katika kukiri uponyaji kupitia Yesu Kristo. Lakini hatua ya tatu ni Mafarisayo. Muulize jirani yako, wewe ni Farisayo au ni kipofu? Yaani hao ni watu wawili ambao tunajifunza hapa kwenye somo hili hapa. Wewe ni Farisayo au ni kipofu? Mafarisayo walipopata zile habari, walianza kuinua vikwazo. Walianza kutafuta maswali ya vikwazo. Huu uponyaji imekuwaje? Tena wakaongeza kusema uponyaji umefanyikaje siku ya Sabato? Asubuhi nimeuliza Ezron, unatoka nyumbani kuku anatumbukia kwenye dishi. Unafanyaje? Unamuokoa. Sio unamwacha kwa sababu ni siku ya Jumapili, huwezi kufanya kazi. Maana ukifanya si ni dhambi. Hutaki kuokoa hata roho ya mtu, hata kitu, yaani uhai wa mtu hutakiwi. Kwa hiyo hapa Mafarisayo kwa sababu tayari waliwekeana sheria zao kwenye maisha yao, waliwekeana sheria zao kwa kipindi hicho kwamba mtu yote atakayefanya kitu hiki ametenda dhambi. Na wao wakaanza kuuliza maswali, ni nani aliyefanya kazi hii? Kwanza siku ya Sabato. Alafu amepata wapi uwezo? Sisi tunayejua mtu aliyeongea na Mungu ni Musa peke yake. Huyu ni nani? Maswali ya fitina, maswali ya hila. Badala ya kumtukuza Mungu yakaanza maswali, huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapoendelea kujiuliza bado akaletewa, wakaanza kumhoji. Hebu tunaomba tuambie, wewe ulikuwa kipofu, ni nani amekuponya? Anasema jamani, mimi ninachojua alipita mtu anayeitwa Yesu, akakanda tope, akanipaka, akasema nenda kanao. Ninachojua mimi ninaona. Hayo maswali mengine mnayajua nyie, mimi ninachojua uponyaji nimeupata. Lakini wale Mafarisayo inavyoonekana Ya hila ya kutafuta namna ya kumwangamiza Yesu, ya kutafuta namna ya kumsulubisha Yesu, yalikuwa sio ya amani. Ndipo ujue kwamba hata katika hali ya kawaida kuna watu wengine, mwingine anapata matatizo wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani watu wengine wenzao wanapokuwa labda naumwa, mwenzao wanapokuwa wanapata changamoto, wanafurahi badala ya kushirikiana, kuungana na kusaidia kuombeana. Kwa hiyo hao Mafarisayo inawezekana hawakupendezewa vile kipofu alivyopona. Lakini tunaona huko mbele walipoendelea, yule akawa anajibu lile lile moja kwamba mimi ninachojua nimepakwa tope, nimepona. Anaendelea kumpa Mungu utukufu. Kwa baada ya hapo wale Mafarisayo walipoendelea kutafiti kutafiti kutafiti, ndipo wakaingiza kwamba jamani, lakini hapo amefanya hii siku, alafu huyu mtu ni nani? Ni nani na kwa nini afanye hivi vitu? Wakahoji, ni kwa nini afanye hivi vitu? Wakaenda kwa wazazi kuwauliza, kwa sababu walikuwa na hofu ya ile mipango ambayo walikubaliana kwamba tukikiri tayari tunatengana. Kwa hiyo pale tayari kukawa na matabaka ambao wanaamini kwamba Yesu Kristo amefanya kazi hiyo, amefanya uponyaji. Lakini kuna watu wengine ambao wanasema alitenda dhambi, amekosea. Kwa hiyo tayari kukawa na mvutano. Sasa kwa hofu ile ya wale wazazi, kwa sababu wao si ndio waliotendewa, maana wao walikuwa wanaona, walikuwa wanatembea, wao walikuwa wanafanya kazi, lakini yule aliyekuwa na maumivu aliendelea kukiri kwamba ninachojua nimeponywa, mimi nimeona. Walipoulizwa maswali wazazi wakakana, wakasema jamani, sisi tu huyu mtoto ni wa kwetu, ni kweli alikuwa kipofu, ni kweli alikuwa haoni, na sisi tunashangaa anayeona. Muulizeni yeye mwenyewe, maana na yeye ni mtu mzima, ajieleze, sisi hatujui. Ni kweli Mafarisayo waliendelea kumuuliza, lakini yule kipofu alisimama na neno moja tu la kukiri uponyaji kutoka kwa Yesu Kristo. Angekuwa anaogopa, angepindisha Kiswahili, angepindisha lugha. Ukisoma yani huona alipopindishwa, amesimama mpaka tena wanapomwambia kwamba la, wewe inaonekana uko pamoja na yule mtu ambaye tulipatana kwamba hatutaki kufanya vitu hivi, tulijiwekea sheria, kwa hiyo wewe uko pamoja. Wakamtoa nje. Walipomtoa nje, Yesu Kristo alimtokea. Alipomtokea akamwambia, wewe unamwamini huyo Yesu Kristo? Unamwamini? Akamuuliza, ninatamani nimfahamu ili nimwamini, maana amenifanyia makuu. Bwana Yesu asifiwe. Asema natamani, lakini Yesu anamwambia huyu nayeongea naye ndiye ninayetamani umwamini. Ndipo yule kipofu akakiri akasema, niko tayari, nataka nimfuate. Mafarisayo tena kwa unafiki wanarudi wanamuuliza Yesu, je, sisi tu vipofu au tunaona? Jibu la Yesu nalikuta mwishoni kule, amewajibu. Amewajibu Yesu Kristo kwa sababu ameona. Sasa ni lazima ujiulize katika maisha haya tulionayo kama watoto wa Mungu, zipo changamoto tunazokutana nazo. Kila mtu ana changamoto zake. Kinachotakiwa ni kutafuta uso wa Mungu. Na ndio maana nimesema ujiulize, wewe ni Farisayo au ni kipofu? Maana kipofu alisimama kwenye imani, lakini wale Mafarisayo walisimama kutafuta kutafiti uponyaji, ameponywa ponywaje? Sasa ingekuwa kama saizi, maana ile ilikuwa ni tope. Saizi ukiangalia kwenye madhabahu tulizonazo, hata saizi watumishi wa Mungu wameimba na vijana, badala ya kusema neno la Mungu, tumesimama katika hali ya kujaji imani za watu. Wakati unajaji imani za watu, wakati wewe mwenyewe hujasimama kwenye imani, unaendelea kujaji imani za watu. Kinachotakiwa saizi kama Wakristo, kila mtu ajikane mwenyewe. Unapojaji imani ya watu, uangalie na wewe umesimamaje na Mungu. Umesimamaje na Mungu? Unatembeaje na Mungu? Maana unapoendelea kumtafiti, madhabahu zinakuwa za malumbano. Madhabahu zinakuwa sio za kulitaja jina la Yesu, zinaendelea kuchaji malumbano, malumbano, malumbano. Watu wanatoka wanabeba malumbano. Tuna najisi akili za watu badala ya kutangaza ushindi wa Yesu Kristo ambao ametufanyia kama watoto wake. Tunaona Mafarisayo wanainua fitina, lakini ni jambo jema ambalo limefanyika. Ni jambo jema ambalo Mungu amelifanya kwa sababu Yesu Ameponya mtu muombaji, tunaanza kuhoji. Tulitaka Yesu Kristo afanye nini? Amwache asimuone huruma? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tufuate.
Tunatembeaje katika imani zetu kutafuta uso wa Mungu? Na kipindi hiki sasa ndipo imebaki hii sasa. Kwa kizazi hiki tusipoomba, tusiposimama katika imani yetu, kinachoendelea ni kuhukumiana sisi wenyewe. Na ndio maana makanisani wapo waliookoka, wapo wanaosema hao hawajaokoka. Yaani hapo tumechukua na madaraka ya Mungu. Yaani mtu anasema huyu sio wa kiroho, huyu ni wa kiroho. Wewe unamfahamu wa kiroho na wasio wa kiroho? Unaweza ukasema wewe ni wa kiroho, kumbe katika mstari wa Mungu umeshatoka muda mrefu. Unaweza ukajionyesha kwa watu kaonekana umesimama, kumbe kwenye roho ya Mungu haupo, umetoka. Chunguza. Chunguza unaishije kwenye maisha yako. Ni kweli unaposema masuala ya upendo, upo kweli unaofanya? Ni kweli unapofanya unasema masuala ya unyenyekevu, ni kweli unasema masuala ya unyenyekevu? Ni kweli unaposema masuala ya kuomba, ni kweli unafanya mambo yanayotakiwa kuomba? Ni kweli? Anayetakiwa kujiuliza ni wewe na Mungu wako. Kila mtu anajua namna ya kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua. Tusifike kwenye hatua ya kuhukumiana. Hawa Mafarisayo waliingia hatua ya kumhukumu Yesu. Wakaona wao ndio wamesimama kuliko Yesu. Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu na ndiye aliyekuja kuisema kweli ya Mungu na ndiye aliyekuja kututendea matendo yaliyo makuu. Lakini Mafarisayo wakaona hafai, ila Musa ndo anafaa kuliko Yesu Kristo. Kila mmoja apime imani yake. Kila mmoja apime katika kumtafuta Mungu. Unasimamaje na Mungu kama wewe mwanadamu ambaye Mungu amekuja kukutafuta wewe? Maana Mungu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Umesimamaje wewe mwanadamu na Mungu wako? Unautafutaje uso wa Mungu? Je, uko kwenye mizaha? Je, uko kwenye utani au unafanyaje? Simama kwenye nafsi yako. Asubuhi nilimwambia nikasema mimi ninamshukuru Mungu sana. Na daima mtu yeyote ambaye anaweza kuwa wazi, anaweza kuwa mkweli. Unaweza kushangaa watu wanakutafiti vile vilivyo. Lakini lazima ujue Mungu wako moyoni mwako amekushuhudia nini. Usifanye kazi ya Mungu kwa unafiki, ogopa sana. Usifanye kazi yako ya kusimama kwa imani ni kwa unafiki sana. Ukatamani watu wakuone kwamba wewe ni mnyenyekevu, kumbe kwenye uso wa Mungu umeshatolewa. Ogopa sana. Muogope Mungu, sio mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka wewe. Muogope Mungu. Mungu, mwanadamu anatakiwa muheshimiane. Watu tumeendelea kufanyiana unyenyekevu, hata mtu anafanya vitu ambavyo havieleweki, tunanyenyekeana baada ya kuulizana ukweli. Naogopa watatolewa kwenye mstari wa Mungu. Tuambizane ukweli. Sema kweli yako na Mungu anakusaidia. Asubuhi nimesema wiki hili wakati niko kwenye mapambano, mimi sikubaliki, mama Kemba ananifahamu. Sikubaliki madhabahuni kusimama kama sina amani. Nitakukatalia mpaka kesho. Siko tayari kwa sababu madhabahu sio ya maigizo. Madhabahu sio mahali pa kujionyesha. Madhabahu inatakiwa uwe umekubali kweli kweli unaenda kusimama madhabahu. Sio kutimiza wajibu tu. Unaenda kuongea na wana wa Mungu, wengine wamelibeba kanisa, wengine wana kazi zao, wengine wanabeba serikali, kila mtu. Usisimame madhabahu mradi ujionyeshe tu kwa sababu. Amani ya Kristo, amani ya Kristo kama haijakaa moyoni mwako, usisimame madhabahu. Unajipalia mkaa. Unajipalia mkaa. Ila huwezi kujua leo unajipalia mkaa. Madhabahu sio ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaongea habari za maombi. Hapa kinachotakiwa kila mmoja asimame kwanza, tuanzie nyumbani kwetu. Simama kulibeba kanisa, ushirika wa Jakaranda usimame ili wapatikane watu wa kuomba. Simama kila mmoja na mzigo nyumbani kwake. Mungu atasikia haja ya moyo wako, atainua wawili watatu. Inawezekana kuna mahali shetani ameingilia. Tusimame Jakaranda, hatuna maombi kweli. Nilishangaa siku ile amesimama mtumishi wa Mungu anauliza, Jakaranda mna maombi? Watu mnaitikia. Ile ilikuwa ni dhambi mojawapo. Tulisema uongo. Kwa sababu hatuna maombi, mtu unaitikia tunaomba. Lini? Tukaanza kufuatilia nini tujaje kuomba? Hawapo. Siku ndio maana tunamwambia mwinjilisti kanisa, wewe ndio mwinjilisti. Unatakiwa umsaidie mchungaji kwa watu kwenye habari za kiroho. Simama kwenye huduma yako, simama kwa zamu yako. Mungu hawezi Wawili ambao wanaweza kuja kulia. Simama kwenye nafasi yako, kwa sababu umewekwa na Mungu kwa kipindi hiki. Usimame kama mwinjilisti ushirika wa Jakaranda, simama kuliombea kanisa, lakini Mungu baadaye atakuinulia watu, mtakuja mtalia mahali hapa. Mchungaji ameongea sema zipo changamoto hatusemi na wengine hatuzijui, lakini ukianza kusema kwa makanisa kwa sasa hivi, kwa kanisa letu, hata kwa Mkristo na Mkristo, changamoto zilizopo ni magredi, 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 magredi yamejaa kanisani. Tunaenda wapi? Ni imani gani tumeibeba? Imani gani tumeibeba kwa haya magredi? Safari ya mbinguni ipi tunakwenda kwa haya magredi? Ipi? Jiulize, umeweka nini moyoni mwako? Unamkiri Yesu Kristo kama alivyokiri kipofu mpaka safari ya mwisho. Ina maana alijiaminisha kwamba liwalo na liwe, mimi nitaendelea kukiri uponyaji wa Yesu Kristo. Mimi na wewe lazima tukiri, Mungu ametupigania katika mengi, hata kwa uhai tulionao huu ni Mungu peke yake amesimama. Wengi walitamani siku ya leo wafike, lakini wameshindwa. Mimi na wewe ni nani? Tunatamani tumshukuru Mungu, tuseme Mungu, wewe ni Ebeneza katika maisha yetu, endelea kutusimamia, endelea kutuinua. Nimaliza kwa kusema asubuhi wiki hii, wakati napambana kwenye hali ya maombi ili Mungu atoe kibali, niliinuliwa vikwazo vya kutosha tu ili niahirishe. Kuna jaribu moja nimepambana nalo jana asubuhi kidogo, ninyanyue simu kwa mchungaji, kwa mchungaji, kwa hapa siwezi. Ninaamka tu asubuhi, nimekutana na jaribu la kutosha tu, la kutosha, yaani kuzunguka tu ukuta lilikuwa la kutosha. Lakini nilimuuliza nikasema, Mungu, hiki ni nini? Yaani nilikuwa nimesimama afu sasa, Mungu, hiki ni nini? Nilichokiona, nilichosikia sauti kwenye masikio yangu ikaniambia songa mbele. Nikajikuta nimeingiza amani moyoni, nikarudi ndani. Niliporudi ndani nikasema Mungu, nikasema Mungu, nikasema Mungu, bado nauliza hiki ni nini? Kesho nakwenda kusimama madhabahuni pako, hiki ni nini? Mungu akaniambia songa mbele. Naisikia sauti, songa mbele. Nikaingiza amani. Lazima nitafute amani kwanza. Nikaitafuta amani, nikaweka CD yangu, nikaweka redio, ikaimba, ikaimba, nikajikuta moyoni mwangu mna nini? Mna amani, nikaendelea na safari. Lakini ni vita, ni vita vya rohoni ambavyo mtu hawezi kusema, na unaweza ukaviona ni vita vya kawaida, na mtu akiongea anaweza kama ni jambo la kawaida, lakini ni vita. Unapoandaliwa kwenda kusimama madhabahuni, ni lazima ukutane na vita ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunapokutana na changamoto kama alivyokutana nazo huyu kipofu baada ya kupona, wewe songa mbele, endelea kutafuta uso wa Mungu. Haijalishi wanadamu wanasemaje, wanadamu wana mbingu, wanadamu watakujaji wanavyojua, lakini Mungu anajua anavyokutumia wewe. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa sasa asimame kwa zamu yake kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu na kumkiri Yesu Kristo kwenye moyo wake bila kutetereka. Asiogope hao Mafarisayo, hata wakimpa maneno ya kukatisha tamaa, wakimpa vitisho vya songa mbele, wewe na Mungu wako. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie ndugu yako, wewe na Mungu wako. Unapoutafuta Mungu ni vita, ni vita, kwa sababu shetani hapendi. Shetani anatafuta watu wa kuondoka nao, shetani anatafuta watu wa kutembea nao, shetani anatafuta namna ya watu wa kuligawa kanisa. Tuendelee kuwaombea hata viongozi wetu, tuendelee kuombea hata hapa madhabahuni tulipo napo, hapa Jakaranda, hata ofisini, tuwabebe tena. Sisi ndio tuko Ikulu, tuwabebe tunapoomba kwenye maombi yetu huko, tuombe ili changamoto kwenye kanisa zetu ziweze kuondoka. Zaidi tunatakiwa tuwe na umoja na mshikamano. Kweli Jakaranda ni wachache, lakini tukishikamana, tukiwa na umoja, tukinia mamoja, wote tukiwa na neno la kumpinga shetani, shetani atatuendelea kutuinua na tutasimama kiroho na tutakuwa watu wa mfano. Mungu aendelee kutusaidia, lakini pia hata wale ambao hawafiki tutawabeba kwa njia ya